Yeah. Ngumi imenyooka mwezi wa 7 tarehe 20 hapa. Kabla hatujafika huko, tunaanza kwanza. Wewe kama bondia umeitazama fight ya Juma Choki dhidi ya Nasibu Ramadhani. Ipi comment yako kwenye fight hii?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu komenti yangu kwa sababu Juma Choki ni mdogo wangu na nishampaga sparring sana, na Nasibu ni mdogo wangu vile vile, ni bondia ambaye ni mzuri na sio mbaya, kwa sababu hata fight mmeiona yenyewe ilikuwa mzuri, lakini Nasibu kilichomharibia ile lockdown ya kuanguka chini ile ndio imempotezea malengo yake. Yeah.
Inasemekana mabondia wote ambao wewe umewapa sparring hapa wameshinda. Ni nini siri ya mafanikio kwa hili kwa Fadhili Magiha?
Ni mara nyingi sana nikiwapa sparring huwa naelekeza na ngumi ambazo wanataka kucheza. Kwa sababu unaweza kukuta unacheza na bondia huenda na mapungufu tumbo au kichwa, kidevu. Kwa hiyo naambia unapocheza lazima ucheze design hii. Na mimi nikimpa sparring bondia yoyote lazima akafanya vizuri kwa sababu nampa changamoto ngumu sana, tofauti na mabondia yote.
Ngumi imenyoka mwezi wa 7. Tarehe bado sidhani kama tarehe 20. Iko wazi tarehe 20. Unakwenda kutetea mkanda wako. Waambie sasa Watanzania hapa maandalizi yako mpaka sasa yakoje na unaenda kujiandaa kwa namna gani kuelekea tarehe 20?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na naishukuru management yangu HB Sadek kwa maandalizi mazuri. Mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri na namuomba Mwenyezi Mungu atupe uzima ili twende tukaoneshe ngumi ambazo zimenyooka. WBC baada ya kupigwa Bongani Malango atapigwa na South Africa mwingine. Yaani kipigo kiko pale pale.
Unaahidi KO safari hii?
Inapatikana knockout. Yaani inapatikana vizuri tu kwa sababu nimetrain vizuri kwa muda mrefu na niko vizuri. Na napenda kuambia Tanzania wajitokeze kwa wingi na waweze kusapoti kwa sababu anaopigana ni Mtanzania mwenzao na anaenda kuheshimisha tena Tanzania kwa mara ya pili. Yaani alipigwa Bongani Malango ambaye profesa huyu anaokuja sasa hivi South Africa anapigwa vizuri tu. Tunazima mapiano tunachezesha singeli. Kwa hiyo kipigo kiko pale pale.
Shukrani.
Chino, fight imetamatika. Juma Choki dhidi ya Nasibu Ramadhani. Ilikuwa ni fight ya namna gani kwa upande wako?
Fight ilikuwa fight nzuri, fight ilikuwa close ya kwamba yani ya kwamba ni fight ilikuwa nzuri sana. Fight ilikuwa close, fight ilikuwa derby. Kwamba
Umesema fight ilikuwa close, fight ilikuwa derby. Unadhani Juma Choki alikuwa na ubora kwa namna gani ambao umesababisha apate ushindi kwenye?
Juma Choki fitness sana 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 unaka train sana fitness, afu kingine alikuwa na full ana nini ana punch, yani alimzidi sana nguvu Nasibu.
Unadhani Nasibu hakuwa ametrain sawa sawa ama kuna kitu cha tofauti ambacho hakuwa nacho leo?
Yani Nasibu uchezaji wake ndo vile vile kila siku anavyocheza, ila kwa siku ya leo kwamba alichozidiwa na Juma Choki, Juma Choki naona ka train sana punch. Kwa kwamba yani alikuwa na nguvu kamzidi sana Nasibu nguvu. Hilo ndo limefanya kapata matokeo. Ila kwenye skills yani game ilikuwa 50-50, mwenyewe nilikuwa najua anaweza akamaliza, ila alichozidiwa Nasibu alizidiwa nguvu tu na nani.
Da Boxing Derby imewaka kama hivi. Kwako wewe binafsi ulikuwa unatamani kuwa sehemu ya hii fight ya leo kama bondia?
Ya, nilipenda sana hiyo hivyo, lakini sikuweza kupata nafasi. Kwa naamini ya kwamba next time taonekana pia kwenye Dark Boxing Derby.
Watu walikuwa kwenye pambano la Saidi Bwanga, watu walikuwa wanaimba bado Chino, bado Chino, bado Chino.
Watu walikuwa wanaimba, ila mimi nachoweza kukiongea kwamba sisi wana michezo, afu michezo sio uadui wala sio vita. Kwa hiyo kama inatokea nafasi mimi nipo.
Asante.
Nipo, milango iko wazi na makaribisha.
Asante.